Refresh.
It's a beautiful Tuesday and Madee yupo kwenye Refresh leo akizungumzia kuhusu lebo ya MMB, na ni lebo ambayo unaweza ukasema imezaliwa na Tip Top na imefanikiwa kutambulisha wasanii kama Gaza pamoja na Maarifa. And as for Gaza, ni msanii ambaye alitambulishwa last year na kufanikiwa kuachia track moja mpaka sasa hivi. Probably Madee, utueleze nini ambacho inachangia ukimya wa msanii wako Gaza kwenye game ya muziki, while tunaona at the same time kuna wasanii ambao wanaachia ngoma every now and then.
Nafikiri kwa haraka haraka watu wote ambao wapo kwenye industry kama wewe na watu wengine wanakuwa wanajua jinsi kazi zetu zinavyoenda. Mimi naelemewa sana na kazi za MMB. That's why unaona hata mimi kazi zangu zinakuwa zinachelewa sana. Lakini huwezi amini nina mangoma kibao ambayo nimefanya. Hata huyo Gaza mwenyewe na mangoma kibao daily anafanya. Hivi sasa hivi tumetoka kumdrop studio, yuko studio anafanya. Janja na mangoma kibao anafanya, lakini sasa natakaga muda, mimi natakaga nimfanye mtu apate time yake, yani ya kufurahia ile airtime yake ambayo sisi tunampa kama MMB. Nikisema nibandikize tu huyu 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 huyu, kazi zitazidi kunielemea sana, nitashindwa kuwa support vile ambavyo mimi nataka kuwafikisha. Ndio maana umeona tulivyotoa wimbo wa Gaza alikaa muda mrefu sana. Mpaka nikaja nikatoa mimi tena nikakaa muda mrefu mpaka leo sijatoa nyimbo. Dogo Janja mpaka leo hajatoa wimbo. Ghafla tu tumemtoa Maarifa kwa sababu tayari tulisha ahidi kwamba tutamleta mtu mwingine mwaka 2019. So sikuwa nataka kuipoteza ile kauli yangu ya mwaka 2018.
Lakini ukiachana na hivyo, mtoto wako Chonge ameonekana kwenye music video ya BILNASS pamoja na Roma akiwa pamoja na Maizumo. First, ilikuwaje mpaka ukakubali Chonge kuwepo kwenye video? Ni nini ambacho BILNASS alikuconvince mpaka ukakubali Chonge kuwepo kwenye music video?
Nafikiri wale wenyewe wenye video yao waliona Chonge ni superstar. Wanataka awasaidie kufanya mziki wao uangaliwe sana, au sio? Kwa wakaamua wamtumie Chonge. BILNASS kwanza ni mdogo wangu, rafiki yangu, kati ya washauri wake mimi pia nimo. Kwenye hili aligundua kwamba ni kubwa sana. Asingeweza kuniface kuniletea masuala hayo. Kwanza ningemzingua. Roma ni mzazi unajua. BILNASS yeye sio mzazi. Kwa hiyo hajui malezi ya watoto, hajui uchungu wa mtoto, hajui chochote. Nafikiri aligundua hilo akamtupia mpira Roma. Kwa hiyo Roma ndo alinipigia, akanianzia mbali sana, bwana namtaka Chonge bwana. Nakumbuka tulikuwa tuko Arusha. Kwa nikamshangaa, wewe kila siku unanisema sema, oh mnamzululisha Chonge si nini. Leo unamtaka Chonge wa nini? Bwana tuna kitu chetu hivi na hivi na hivi. Sasa nikawa nawaza, huyu Roma kitu chake kitu gani? Wewe wimbo gani? Bwana wimbo wangu na BILNASS. Wewe wimbo wako unaitwaje? Kwa sababu nilikuwa nataka kujua kwanza maudhui ya huo wimbo. Sije nikawaruhusu amweke mtoto wangu, afu kumbe wimbo wenyewe unaongezea vitu, unaelezea vitu vingine vya kijingajinga, mwisho wa siku wazazi tunaingia kwenye matatizo. Kwa sababu watoto nao na haki zao. So tunawafanyisha fanyisha vitu, mwisho wa siku tunaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo nikamwambia hebu tafuta time unione mimi, unione muone na mama yake, utulezee kwa pamoja, kwa sababu hata nikiamua mimi then mama yake hajaamua au ataona tu kwenye TV, nitakuwa nimemnyima haki yake. Kweli Roma akafanya hivyo, akanicheki, nikamwelekeza, akakaa na mama yake, wakansikilizisha wimbo. Nikamwambia kama ndo wimbo wenyewe ndo huu, hamna noma, sio issue sana. Lini mnafanya? Wakanipa siku ambayo wanafanya, nikamwambia basi sawa, nitamleta.
Lakini Madee, aside from music na kazi, wewe ni mtu wa karibu sana na Dogo Janja. Situation yake na mke wake Irene Uwoya kidogo ilileta maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba wameachana na hawako pamoja and stuff like that. Labda wewe utuambie kwa upande wako.
Kuhusu Dogo Janja na masuala yake ya mahusiano. Mbaya zaidi mimi huwaga sipendagi sana kuzungumzia mahusiano ya watoto wangu au marafiki zangu. Napenda kuzungumzia maisha yao ya mziki, mambo yao ya mahusiano. Nafikiri haya huwaga natakaga wayamalize wenyewe, kwa sababu haya maswala yanakuwaga makubwa sana. Tutakapoongea mimi yatakuwa hivi hivi hivi, yataenda huko, lakini kama mkubwa wake, kama rafiki yake, ambacho tunajaribu kumwambia, na sio yeye tu, ni kwa vijana wote, pindi ambapo wanataka kutafuta mpenzi, pindi ambapo wanataka kuanzisha mahusiano, wajaribu kukaa na wale watu ambao wanafanya na wanataka kuanzisha nao mahusiano, wajue malengo yao nini, yani wanataka wafike wapi, wanataka kuwaje.